Salum Abubakar, Sure Boy, achia pasi nzuri, Dennis Nkane, weka cross ndani, goal! What a goal! Engineer Hersi Said anafunga bao, unaweza kusema ni Didier Drogba katika ubora wake, ama Fernando Torres, unaweza kusema labda ni Ronaldo de Lima. Anakumbusha enzi za washambuliaji wakali kabisa duniani. Godi Yanga anashika kichwa kwamba kwa nini asigeuke, umri ukarudi nyuma, pengine kama mchezaji wa NBC Premier League. Cross nzuri kabisa Dennis Nkane, what a header! Huyu ni rais wa Yanga, huyu ni rais na mwenyekiti wa virabu barani Afrika. Anafunga bao kali kabisa, pengine akitazama marejeo baadaye hawezi kuamini kama ni yeye amefanya, lakini ameshafanya katika mechi nyingi, amefanya katika mechi za kawaida. Huyu ni super duper president, le president Engineer Hersi Said. What a goal, what a finish! Wow.
Ilikuwa assist nzuri kutoka kwa Dennis Nkane, akaenda kuonyesha kwamba si tu katika viwanja vikubwa, si katika michuano mikubwa, lakini hata kwenye michuano kama hii Ali Kamwe anafurahi, anaonyesha dole dole, mwanangu ameyafanya makubwa. Engineer Hersi aliweka ile ya kichwa moja, wanabaki wanarudisha kati, mpira anakwenda kuanza wakati wa Hussein Masalanga hana cha kufanya, anabaki anajiuliza huyu ni Zizou Zidane ama
Mzize na Kibwana anaitoa nje sasa. Sure Boy Salma Abubakar, Ndemla anaikata hilo, ni Saidi Hamisi bin Juma Ndemla, mwamba wa makombora ama mashuti kama sio bunduki kutoka katika mguu wake uliojaliwa nguvu, umbo dogo lakini nguvu za kutosha katika mguu wa kulia, mguu ambao ulizaliwa kwa ajili ya kucheza boli. Anafunga bao la pili kwa timu Dickson Job. Kibwana Shomari Hoi bin Taban alipiga kama ni outer shooting. Golikipa Hussein Masalanga alidive, lakini akaambulia nyoya, na anasema ukiona manyoya ujue ameliwa, ameshaliwa.
Alhamdulillah ameliwa.
Chuma cha pili kinakaa kambani.
Hakika chuma cha pili unasifu namna ambavyo alikuwa na utulivu mpigaji wa shuti lile Saidi Hamisi Ndemla, unasifu.
Hey, watu wanazingatia maokoto. Anaweza kamuona mtu anajaribu kwenda ndani, amekwenda amekula mguu ule. Ile slide tackling ya Joyce Lomalisa imekwenda tofauti, amekula mguu hiyo hapo.
Joyce Lomalisa anasema bora lawama kuliko fedhea. Alichokifanya ni kuhakikisha kwamba yeye abaki ama mpira uende.
Ndemla weka ndani, oh! Bao kali linafungwa na muuaji anayetabasamu. He's back, ingawa ni charity match, lakini yeye siku zote ni bora. Prince Mpumelelo mwana Dube, mwite mwana mfalme, amemalizia ile free kick ya Said Ndemla. Tazama finishing nzuri kabisa, Prince Mpumelelo Dube, professional striker wa aina yake. Unataka afanye nini? Golikipa Hussein Masalanga ameona vumbi, ameona kitu kibaya kinapita mbele yake. Prince Dube sura yake ni nyororo, lakini kazi yake ni nzito kweli kweli. Ni Faratha bin Sufuri. Alwatan Hamza Karo wanafurahi kweli kweli, watu wameokota chuma tatu, bomba tatu zimekaa. Msuva amecheza foul. Kisikia mtu ameiba mechi ameweka mfukoni, ndo kama hivi. Unakula tatu na boli mnalitafuta kwa tochi. Wacha tuone hii. Simon Happy God. Msuva on target. Katika mara chache anazopiga free kick, hii ni free kick bora kabisa. Simon Happy God Msuva, kama jina la kati ambavyo lipo Happy jumlisha God, anawapa tabasamu wakazi wa Morogoro na timu Kibwana. Sasa pamekuwa na moja badala ya sufuri na sufuri imetoka. Msuva amemkadiria golikipa Abu Twalib Msheri, bali kabisa amegusa mpira lakini ameambulia manyoya tu, chuma imekaa. Moja timu Kibwana, tatu timu Dickson Job.
Simon Msuva, licha ya kwamba ni mchezo wa hisani, lakini watu
Weka ndani kule, anapoteza nafasi ile, ilikuwa nafasi nyingine tena. 1-3. Kibwana Shomari ni kama sasa Amelivalia njuga, hataki mchezo.
Eh.
Mwamuzi amesha amuru mkwaju wa penalty. Bila shaka wacha tuone hii. Msuvao, penalty tamu kweli kweli. Hii ni style ya Panenka, mwana ukome, penalty inaitwa. Usinizoee, mimi ni mkali, lazima ukome. Bonge la penalty linafungwa na striker Simon Happygod Msuva. Goalkeeper ameteseka, amefanywa vibaya mno. Pale pale kama anakata roho, ananing'inia tu goalkeeper, watu wanafurahi. Bonge la penalty inafungwa, bao la pili kwa timu Kibwana, penalty ya kideoni. Na kama unashuhudia usiku wa Champions League, wakati ule Pirlo anacheza penalty, lakini Msuva huyu Mzize sasa, ye na Ninja, Ninja na Mzize, Mzize na Ninja, Ninja anajaribu kwenda, Mzize anajaribu. Oh! Oh! Maridadi kweli kweli, ni George Mpole. Hata ingekuwa giza, kama njia umeizoea utafika nyumbani tu. Mzize na Ninja, Ninja akashindwa kuruka kininja, Mzize amepiga V-pass. Hii ukisikia mtu anasema V-pass katika soka ndo hii. What a pass! George Mpole na press mpira ule, anaweka goli kali kweli kweli. Morogoro inatabasamu, Mpole anatabasamu ndani ya Wape Tabasamu. Hakika limekuwa ni bao la kideoni, bao kali, bao la kufurahisha, bao ambalo limetengenezwa na Clement Mzize amemtesa kweli kweli. Ninja ameteseka, Ninja amepata mateso, ameizima mali, imekubali mpira, umetii sheria na unampenda kweli kweli. Anayetafutwa ni Msindo, naye mpira unampenda, anamwekea Mudathiri Yahya Abbas. Nafasi nyingine, Mbangula ni yule yule katika uwanja ule ule, Koplo Baraka Mbangula anachomekea kuku kishingo, tunaisubiri hapa. Masela kuku kishingo anachomekea. Tanzania Prisons iko ndani ya uwanja wa Jamhuri, hao hapo kakosekana asukile tu. Samson Baraka Mbangula, striker huyu wa maafande wa jeshi la magereza. Huu ni koplo kabisa wa jeshi, akaambia mguu pande, mguu sawa, kula chuma hicho. Kirungu kikali kweli kweli, metacha na shangaa. Kirungu cha ugoko kimepigwa tena pale pale, akawaita chomekea Masela kuku kishingo. Watu wamemisi Mzize naiweza kuliko hata wenye Prisons yao. Magoli matano ni Hamsa, wamekula kono la nyani. Hamsa timu Kibwana huyo alikamwambia brain, mpira kichwani fadha, miwani haianguki. Huyu ni kocha wa boli kama Mourinho tu, ama
Mbangula anayejua anajua siku zote.
ye yuko timu zote, chagua moja, mbona kuwa zote bwana. Rama ngozi vipi? Acha kubabaisha. Mako Dinda, Mako Stamina akapoteza pasi ile, jezi namba 9 kama Delima. Acha tuone Edwin Balua, mpe Ngoda basi Balua. Edwin Balua, mpasi hata Ngoda. Edwin Balua! Chuma imekaa, Ngoda ameenda kuokota, angalau naye amefika kwenye nyavu. Alwatan Ngoda. Bao linafungwa na super attacking midfielder nyota wa Simba Sports Club Edwin Balua, bao la sita. Yaani hesabu 1, 2, 3, 5, vidole vyote vya mkono vinaisha, unaongezea na kimoja cha mkono mwingine. Edwin Balua, bao kali kabisa. Huyo Ngoda ameenda kuokota mpira, amefurahi. Ali Kamwe anafurahi, Ali Kamwe anaudhi. Timu Kibwana leo, mama yangu GSM Halib Said Mohamed atakuwa amekimbia TV tajiri.
No, bao la sita.